Inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Ni saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, hapo Ujerumani ni saa 11 jioni. Karibu katika matangazo haya, mimi ni Silvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji jioni hii ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Waziri Mkuu wa Uingereza ala kiapo cha utiifu kwa Mfalme Charles wa Tatu. Ufaransa, Uingereza na Ujerumani zasikitishwa na msimamo mpya wa Iran kuhusu mazungumzo ya nyuklia. Na vikosi vya Ukraini vimedai kuingia katika mji wa Kupiansk mashariki mwa nchi hiyo. Habari kamili. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss na maafisa wa ngazi ya juu wa serikali yake wamekula viapo vya uaminifu kwa Mfalme Charles wa Tatu katika bunge la Uingereza saa chache baada ya Charles kutangazwa rasmi kuwa mfalme wa nchi hiyo. Spika wa bunge Lindsay Hoyle alikuwa wa kwanza kuahidi kuwa mtiifu wa kweli kwa Mfalme Charles, mrithi wake na warithi wake. Hoyle alifuatiwa na wabunge waliokaa muda mrefu zaidi na waziri mkuu. Wabunge wote wanaapa kumtii mfalme pindi wanapochaguliwa. Hata hivyo, kuapa upya wakati utawala wa kifalme unapobadilika sio lazima kisheria, lakini wabunge wote 650 watakuwa na nafasi ya kuapa upya katika siku zijazo kama watapenda kufanya hivyo. Bunge la Uingereza leo linafanya kikao kisicho cha kawaida ili kuwaruhusu wabunge kumwenzi Malkia Elizabeth wa Pili. Shughuli nyingine zote za bunge zimesitishwa baada ya kifo cha malkia. Paris. Ufaransa, Uingereza na Ujerumani zimeelezea kusikitishwa na sharti lililotolewa na Iran katika kufufua mazungumzo ya mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Iran inataka shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya atomic IAEA kufunga uchunguzi wa chembechembe za madini ya uran zilizopatikana katika vinu vitatu vya nyuklia, hatua inayoelezwa na mataifa hayo kwamba inadhoofisha mazungumzo. Taarifa ya pamoja ya nchi hizo tatu zinazojulikana kama E3 imesema sharti la hivi karibuni la Iran linazua mashaka makubwa kuhusu dhamira yake ya kufikia mwafaka wa makubaliano ya nyuklia. Mapema wiki hii shirika hilo lilisema kwamba Iran imerutubisha madini ya urani kwa hadi asilimia 60 kufikia karibu na kiwango cha silaha endapo yatarutubishwa zaidi. Shirika hilo linaishutumu Iran kwa kushindwa kueleza juu ya chanzo cha chembechembe hizo za madini ya uran. Kharkiv. Vikosi vya Ukraini vimedai kuingia katika mji wa Kupiansk mashariki mwa nchi hiyo ambao ni kituo muhimu cha ugavi uliokuwa ukishikiliwa na majeshi ya Urusi kwa miezi kadhaa. Vikosi maalum vya Ukraini vimechapisha picha kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha maafisa mjini Kupiansk na kusema mji huo utaendelea kuwa chini ya Ukraine. Afisa mwingine wa mkoa alichapisha picha tofauti za askari wa Ukraine katika mji huo wenye wakazi takriban 27,000 na kuandika kwamba Kupiansk ni Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza jana jioni kwamba majeshi yake yamedhibiti maeneo 30 ya miji na vijiji katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv kama sehemu ya operesheni zake. Urusi ilitangaza kuwa inaongeza nguvu katika mkoa huo wa Kharkiv, huku vyombo vya habari vya taifa vikionyesha picha za mizinga. Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ameahidi kuisaidia Ukraine katika kuondoa mabomu ya kutegwa ardhini kutoka maeneo yenye migogoro wakati wa ziara yake ya pili nchini humo tangu uvamizi wa Urusi mwezi Februari. Wakati wa ziara yake kwenye eneo la Velika Dimeka karibu na Kiev, Baerbock amesema suala la kuteguliwa mabomu ni muhimu kwa ajili ya usalama wa maisha ya watu kwenye maeneo yanayozozaniwa. Mwanadiplomasia huyo wa Ujerumani amelishutumu jeshi la Urusi kwa kuchafua vitongoji vya mji wa Kiev kwa mitego ya mabomu na kuwaua raia. Baadhi ya vilipuzi hivyo vimepatikana katika michezo ya watoto na makazi ya watu. Ziara ya Baerbock inalenga kuonyesha mshikamano zaidi wa Ujerumani kwa Ukraine kwa kuipatia silaha sambamba na msaada wa kibinadamu na kifedha. Unaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. Karachi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo ameyatembelea maeneo yaliyokumbwa na mafuriko kusini mwa Pakistani ambako maafisa wamesema wanapambana kuwaokoa maelfu ya watu walioyakimbia makazi yao kutokana na mafuriko hayo. Guterres aliarifiwa kuhusu athari za mafuriko na amehimiza jumuiya ya kimataifa kutoa msaada mkubwa wa kifedha. Amesema Pakistani ni moja ya maeneo 15 yaliyoathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi na ametoa wito kwa ulimwengu kutoa msaada mkubwa ili nchi hiyo iweze kuepukana na maafa mengine ya aina hiyo. Mafuriko hayo ambayo hayajawahi kutokea yamesababishwa na mvua kubwa za masika zilizonyesha mwezi Juni na kusababisha vifo vya watu 1366 hadi sasa, huku theluthi moja waliokufa wakiwa watoto. Mafuriko hayo yameliharibu eneo lenye ukubwa sawa na Uingereza. Lagos. Takribani abiria 20 wamekufa baada ya kuungua moto wakati basi walilokuwa wakisafiria kugongana na gari jingine na kuwaka moto nchini Nigeria. Mkuu wa wilaya ya Ibarapa, Gbenga Obalowo, amesema leo kuwa ajali hiyo ilitokea jana katika eneo la Lanlate kwenye jimbo la Oyo. Obalowo ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa hiyo ni ajali mbaya na umepata zaidi ya mili 20 ambayo imeteketea kabisa kwa moto. Amesema watu wawili walioungua vibaya wamenusurika katika ajali hiyo na wanapatiwa matibabu hospitalini. Afisa mkuu wa polisi katika jimbo hilo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo akisema watu 20 wamepoteza maisha bila ya kutoa maelezo zaidi. Obalowo amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa dereva. Na hatimaye ni Taipei. Wizara ya ulinzi ya Taiwan imesema kuwa ndege 17 za China zimekatisha mstari wa kati katika mlango wa bahari wa Taiwan ambao kwa kawaida unatumika kama kizuizi kisicho rasmi kati ya pande hizo mbili. Hatua hiyo inatokea wakati China ikiendelea na shughuli zake za kijeshi karibu na kisiwa hicho. Taiwan imeendelea kupokea uungwaji mkono wa kimataifa wakati mvutano wake na China ukizidi kuongezeka. Siku ya Alhamis, maafisa wa Taiwan waliwapokea wabunge wa kigeni na pande zote ziliapa kuimarisha ushirikiano. Ziara ya hivi karibuni iliyofanywa na spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kisiwani humo na maafisa wengine wa ngazi ya juu imekosolewa vikali na China. Katika hatua ya kujibu ziara hiyo, China ilifanya luteka za kijeshi karibu na kisiwa hicho na kufuatiwa na duru mpya ya mazoezi ya kijeshi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka mjini Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.